Zenu, kuna wale ambao mnahitaji extension fupi, iwe ni bob style, hampendi nywele ziwagasigasi. Yes. Jina langu ni Farida Othman. Subscribe YouTube channel yangu upate kujifunza zaidi. Kwanza kabisa zingatia way, zingatia wapi unataka nywele yako, way yako ikae. Ni katikati, ni pembeni, ni wapi? It's fine. Baada ya kukata way yako, nitakuelekeza ni kitu gani ambacho kinafuata. Nywele yako unaweza ukaisuka mistari kama hivi ili kutoichanganya na nywele nyingine. Kitu kingine cha kuzingatia, nunua nywele ambayo inaendana na nywele ya mteja wako. Sawa, yani weaving au rasta iendane na nywele ya mteja wako. Sio mteja ana nywele labda 133 umeenda kununua labda 130 au umenunua nyeusi, yeah, hivyo. Kwa hiyo zingatia hilo. Kingine, jifunze kusuka mistari ambayo tu imenyooka vizuri ili kuifanya kazi yako iwe smart zaidi. La msingi ambayo napenda kujulisha kwa siku ya leo, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Chuo kimesajiliwa, tupo Dar es Salaam Tegeta Nyuki. Tunafundisha kusuka nywele aina zote, tunafundisha mambo yote ambayo yanahusiana na urembo. Sawa, namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye skrini. Karibuni sana. Kujoin magrupu yetu ni shilingi 12,000, kwa hiyo karibuni pia. Sawa. Baada ya kusuka nywele yangu yote, kitakachofuata nitaenda kuchukua weaving yangu nitashonea. Najua maswali yatakuwa ni mengi. Ni weaving gani, ni nini na nini? Okay, join magrupu yetu ya WhatsApp uweze kuona nywele mbalimbali ambazo wewe unaweza ukazitumia hasa kwenye upande wa extension. Sawa. Haya, nitachukua nywele yangu hii hapa alafu nitaenda kuanza kuishonea. Nywele yangu nilichokifanya inaendana kabisa na nywele ya mteja wangu. Yaani ni kitu ambacho nimekizingatia. Tunaelewa. Kwa hata wewe ukihitaji extension nzuri ambayo inaendana na nywele ya mteja wako, isisumbuke ni mtu paka amuulize mara mbili mbili. Tumia weaving au rasta ambayo inaendana na nywele ya mteja wako. Sawa. Yeah. Kwenye kushonea umakini unahitajika. Take time, tumia muda wako, shonea vizuri, relax, fanya kazi yako kwa utaratibu. Hii itakusaidia kuifanya kazi nzuri na smart zaidi. Sawa. Kuwa makini kwa sababu ni sindano, usije ukajichoma wala ukamchoma mteja wako. Okay? Mimi napendelea kutumia hizi sindano kubwa kabisa, yani nakuwa nipo comfortable hasa ninapoitumia kama hivi. Watu wengi wanapenda kujifunza kushonea weaving. Hapa ninaposhonea, hii ni weaving nashonea. Hakuna tofauti na weaving nyingine, sawa? Yaani ni rahisi sana kama utakuwa tunafuatiliza. Kwenye weaving huku juu kama kuna kamstari hivi. Kwa kale kamstari ndio utakuwa nisemeje, utakuwa unakafuatilizia. Usije ukashona ukawa unaishona nywele, nywele itapinda pinda. Sawa, kwa baada ya kushonea kote nitakwenda kuelekeza ni hatua gani ambayo inafuata. Lakini naomba nikukumbushe, tunapokea wanafunzi ambao hawajui kabisa. Yaani hata kama hujui kusuka nywele ya mkono, sisi tutakupokea. Hujui kibutu chochote, hujui kabisa, lakini una nia ya kuingia katika fursa hii ya urembo. Karibu sana, tutakufundisha vizuri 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 mno na hautojutia muda wako. Sawa, kama utakuwa una swali na chochote niandikie kwenye comment hapo chini kwa majibu ya haraka zaidi. Tunaelewana? Yeah. So nakukumbusha kwa wewe ambaye unajifunza kupitia channel hii, make sure una like na una share na watu wengine. Pia nakukumbusha sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya. Yaani kupitia hii channel yetu kila siku utajifunza kitu kipya. Kwa hiyo ni jukumu lako kutenga muda wako na kujifunza. Yeah. Nywele yetu sisi imeishia hapa, lakini baada ya hapo nitakwenda kufumua sasa ile nywele ya mteja wangu hii hapa. Umeona? Yaani nywele nilotumia haina tofauti kabisa na nywele ya mteja wangu. Sijui tunaelewana? Kama hivi. Unaweza ukachana hivi na ikawa kama natural na ukaenjoy kabisa kila moment kwa mteja ambaye hahitaji kupakwa gel. Tumeelewana? Extension bila kuweka gel pia inawezekana. Nitaichana nywele yangu kama hivi, alafu baada ya hapo nitaenda kukata wei zangu na nitakuonyesha ile ambayo itakuwa ni final touch kwa siku hii ya leo. I hope kwa wale ambao mmeamua kujifunza nasi mnanufaika na mafunzo ambayo sisi tunawapatia. Tunaelewana? Kwa hiyo karibuni sana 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 muweze kujifunza nasi zaidi na zaidi, lakini pia nikukumbushe tu jambo zuri ambalo wewe unaweza ukanufaika na sisi ni kwamba jitahidi kila siku uwe unapitia hii channel, kwa sababu sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya. Tumeelewana? Kama una saloni yako, hii channel itasaidia wewe kuboresha ofisi yako.
Nitakata hizi wei, inategemea sasa. Unaweza ukakata wei pande zote ili kuiboresha kazi yako ifanywe na muonekano mzuri na wa tofauti zaidi. Naomba nikukumbushe, jina langu mimi ni Farida Othman. Huu ambao nakuonyesha hapa ndo muonekano wetu wa mwisho kwa siku hii ya leo. Hii ndo final touch. I hope umeenjoy na kujifunza kitu kipya. Mimi niseme asante na endelea kujifunza nasi. Usiondoke bila kusubscribe YouTube channel yetu kwa sababu sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya. Asante na endelea kujifunza nasi. Button nyekundu iliyoandikwa subscribe, gusa na alama ya kengele. Kwaherini hadi wakati mwingine. Bye bye.